Jamani, sitaki kuoa mpaka nijue, nikijua kabila ndo nitajua. Chalamila sio mpaka nijue, nikijua kabila ndo nitajua. Mama Samia sio mpaka nijue, nikijua kabila ndo nitajua. Amajaliwa sio mpaka nijue, akijua kabila ndo nitajua. Kwanza mpenda pale tatizo mchoyo, watu kuja kumwota nigomea. Dula nataka nikwenda Moshi, lakini nahisi mpaka busu nitauziwa. Ndio maana sitaki kuoa mpaka nijue, akijua kabila ndo nitajua. Basi tupiga makofi, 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 makofi. Woyo, woyo, woyo. Asema woyo, woyo, woyo. Asema woyo, woyo, woyo. Bado najiuliza mimi niwe kabila gani? Anaumiza kichwa Dula niwe kabila gani? Niwe kabila gani jamani, nilete ndani. Niwe kabila gani mwenzenu nilete ndani? Au niwe Msukuma anitia aibu mtaani, wala kina wazuri rosa wameza kishetani, wala yasitaki kusema. Watamkodisha kwenda kusutana, amwenzenu ama niwe Muyao. Maana nilisikia wale watu wa dini, nampenda Mluguru ila mpenda sifa, akiwa ndani nitampa nini mie? Kagera sitaki kuoa mpaka nijue. Basi twende piga makofi, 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 makofi. Basi twende piga makofi, makofi. Basi chala mguu mmoja juu, mguu mmoja juu, usishuke. Nasema woyo, woyo, woyo. Asema woyo, woyo, woyo. Kagera woyo, woyo, woyo. Shemesha wale. Kama nampenda Chalamila piga makofi kidogo. Mpaka ni siku ya wananchi kapumbu kati ya doa. Wamechukua msukula meza na tatu komoa. Yakisima ya kimatana wecheza kama Mayele. Mayele, yote cheza Mayele. Cheza Mayele, kama kukata. Chalamila sikuone mheshimiwa. Cheza Mayele, cheza Mayele. Nasema ta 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 ta. Nasema ta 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 ta. Aya ta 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 ta. Kama unaipenda Yanga piga piga kelele kidogo. Kama unampenda Majaliwa piga makofi kidogo. Basi twende Yanga, peperusha bendera, peperusha bendera, nionyeshe bendera, wanangu bendera, basi peperusha bendera, nionyeshe, nasema woyo woyo woyo.
Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, na nitambue uwepo wa pacha wako Mheshimiwa Leila Musa, Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali kutoka Zanzibar, waheshimiwa mawaziri wengine mliopo nasi pamoja na manaibu mawaziri, Mheshimiwa Zena Said, Katibu Mkuu Kiongozi wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, uongozi wa CCM Taifa, nikitambua uwepo wa mwenezi wa CCM Taifa, lakini waneki wa mkoa na wale wengine waliopo, pamoja na uongozi wa mkoa na wilaya hapa Bukoba. Mheshimiwa Chen Mingjian, Balozi wa Jamhuri ya Watu wa China nchini Tanzania, waheshimiwa wabunge, wenyeviti wa kamati maendeleo ya jamii na michezo, lakini pia wabunge wa mkoa wa Bukoba, Mheshimiwa Albert John Chalamila, mkuu wa mkoa wa Kagera, kama kuna na wakuu wa mikoa wengine waliotoka kanda hii, natambua uwepo wenu. Dr. Francis Michael, Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, na makatibu wakuu wengine mliopo, Ndugu Peter Maduki, mwenyekiti wa bodi ya VETA, Dr. Noel Mbonde, mkurugenzi wa elimu ya ufundi na mafunzo stadi, CPA Anthony Kasore, Kaimu Mkurugenzi Mkuu wa VETA, viongozi na maafisa waandamizi wa serikali, wafanyakazi wa VETA, waandishi wa habari, viongozi wa dini, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote nitangulize au nami niongeze sauti yangu kwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia leo kukutana kwenye shughuli hii leo maalum ya uzinduzi wa chuo cha ufundi stadi na huduma cha mkoani Kagera. Nataka nieleze furaha yangu kubwa kuwa nanyi katika hafla hii ya kushuhudia kukamilika na kupokea chuo hiki kilichojengwa kwa hisani ya serikali ya Jamhuri ya Watu wa China. Naamini kuwa sote tumefurahi sana kwa tukio hili. Na kwa hivyo napenda kutumia fursa hii kutoa shukrani zangu za kipekee kwa serikali ya Jamhuri ya Watu wa China kwa kuendelea kuwa msaada mkubwa kwa nchi yetu kwenye maeneo mengi likiwemo hili la elimu na uendelezaji ujuzi wa watu wetu. Serikali ya Watu wa China imekuwa ikisaidia sana utekelezaji wa miradi mbalimbali ya kuboresha elimu na kuendeleza ujuzi nchini, na daima imekuwa ikitimiza ahadi zake kwa dhati na uaminifu mkubwa. Misaada ambayo China imekuwa ikitupatia ni ya kimkakati, na walichokifanya katika ujenzi wa chuo hiki cha ufundi stadi, samahani, walichokifanya katika ujenzi wa chuo hiki cha ufundi stadi na huduma ni mfano halisi katika kuchangia juhudi za serikali ya Tanzania. Wametujengea na kutuwekea vifaa na hivyo kutuongezea kwa kiasi kikubwa uzalishaji wa nguvu kazi yenye ujuzi na umahiri kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Kwa hakika China inaendelea kuonesha kuwa ni rafiki wa kweli, wa karibu na mdau wa kutegemewa katika maendeleo ya nchi yetu. Sasa kazi ni kwetu, kazi ni kwetu wa Tanzania kuona kuwa tunavitumia vizuri vifaa hivi vilivyomo kwenye karakana hizi, lakini pia majengo tuliojengewa. Asanteni sana Jamhuri ya Watu wa China waliojitoa kwa dhati na kwa moyo mmoja katika kuhakikisha kuwa kazi hii inakamilika kwa ubora wake. Licha ya changamoto za Uviko 19, wameweza kuhakikisha kuwa kazi inaendelea kwa ufanisi na ubora wa hali ya juu. Ndugu zangu, kabla sijaja kwenye viwanja hivi, nilitembezwa kuangalia chuo. Nimeangalia madarasa, nikaingia kuangalia karakana. Madarasa ni ya kisasa kabisa, lakini kuna mitambo ya kisasa kabisa ndani ya karakana zote zilizojengwa hapa. Nirudie tena kama nilivyosema awali, kazi ni kwetu kutunza majengo haya, kukitunza chuo hiki, lakini pia kutunza mitambo na mashine zilizowekwa kwenye karakana zile. Niliongea na walimu na nikawaambia wahakikishe wanaotumia mashine zile wana umahiri mkubwa ili ziweze kukaa muda mrefu na zihudumie wanafunzi wengi zaidi. Kwa hiyo hongereni sana wote walioshughulika na kazi hii pia. Ndugu zangu, kesho tarehe 14 mwezi wa 10 tunaadhimisha siku ya Mwalimu Nyerere, mwasisi wetu wa taifa hili, mwasisi ambaye katika wakati wake alipigania uhuru wa nchi yetu, na baada ya kupata uhuru alisemea mambo matatu makubwa. La kwanza ni njaa, lakini ujinga na maradhi. Alisema hawa ni maadui watatu wakubwa Wa taifa letu, na katika wakati wake aliyafanyia kazi kwa kiasi kikubwa. Lakini hata baada ya kukabidhi madaraka kwa wengine, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Zanzibar wameendelea kufanyia kazi kupiga vita maadui hawa. Miaka 23 sasa hivi bila Mwalimu Nyerere, bado serikali zetu zinaendelea kufanya kazi ya kupiga vita maadui hawa. Na maadui hawa, vita hii itaendelea kuwepo kwa sababu idadi ya watu Tanzania wanaongezeka, watu wanazaliwa wapya, na kila wanaozaliwa wana mahitaji haya. Wana mahitaji ya kuondoa njaa, wana mahitaji ya kuondoa ujinga, lakini wana mahitaji ya kuondoa maradhi. Kwa maadui hawa tutaendelea kupigana nao vita. Kilichopo leo hapa, tunafungua chuo ambacho kazi kubwa serikali imeshafanya ya kuondoa ujinga vichwani kwa vijana wetu, lakini kazi ile haikuwafanya waweze kuwa na stadi zitakazoweza aidha ajiriwe au ajiajiri. Tunachokifanya leo hapa ni kuongeza thamani kwenye elimu tuliyoitoa kwa vijana wetu. Vijana wetu wa Kagera hapa, Bukoba hapa au Tanzania ambao wametoka darasa la 7 au form 4, darasa la 12 au form 6, wana nafasi ya kuja kufanya mafunzo hapa, kuongeza thamani ya juu ya kile walichokipata madarasani, kuja kusoma elimu ujuzi. Ndicho tunachokifanya hapa. Na kama alivyosema Wizara ya Elimu na Waziri wa Elimu kwamba serikali yenu imejenga vyuo vya VETA katika kila mkoa na tunaendelea kujenga katika kila wilaya. Lengo ni hilo hilo, kuongeza thamani ya elimu waliopata vijana wetu ili kutengeneza nguvu kazi itakayoweza kujiajiri na itakayoweza kuajirika.
Habari njema, habari njema ni wale mabingwa na wataalamu wa kufundisha mtoto wako na kumpa ujuzi utakaomfanya awe ni mwenye kujitambua. Je, unatafuta kituo bora au shule bora itakayomfaa mwanao? Bas, jibu ni moja tu. Hawa ni Sunflower Kindergarten. Ni shule mpya na kituo bora kilichopo katika manispaa ya Bukoba, maeneo ya Mafumbo mkabala na kanisa la Sabato kama unaelekea Lumuli Sekondari. Kituo hiki kitamfanya mwanao kujua kusoma, kuongea na kuandika kwa ufasaha lugha ya Kiingereza na kwa haraka zaidi. Mazingira yake ni mazuri, tulivu na rafiki. Kuna walimu wazuri waliobobea katika ufundishaji na walezi wazuri watakaomlea mwanao katika maadili mema. Tunapokea mtoto mwenye umri kuanzia mwaka mmoja na kuendelea. Fomu zinapatikana kituoni kwetu Sunflower au Elliot Stationery Kashai. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kupitia namba 0757505778 au 0689373400. Nyote mnakaribishwa.